Bora. Kwa hiyo tunajua kwamba tumepoteza mechi mbili mfululizo. Nimeona wameposti pale 7-2. Inaumiza sana.
Wanasema wamejumlisha.
Yeah, inaumiza sana, inaumiza sana. Kwa hiyo swala la uongozi ukiona linapigiwa makelele na kila mtu, sio kwamba haupendi uongozi uliopo kwa madarakani, lakini watu wanazungumza kwa mapana zaidi. Ukiona umepewa dhamana ya kushughulikia jambo fulani na ukashindwa, lazima urudi tathmini. Tunakwenda kupoteza ubingwa mara ya tatu mfululizo. Sawa sawa? Tumekuwa tukiambiwa hivyo, safari ubingwa wetu, safari ubingwa wetu, safari, kitu ambacho hakina ukweli. Ili uwe utengeneze timu bora, lazima uwe na viongozi bora ambao wanakubali kukosolewa. Wakubali wakatae, wametukosea sisi mashabiki. Ni jukumu lao wao wenyewe. Yaani ukiona umeshindwa kutoa kile ambacho kilistahili kutolewa kwa maamuzi ya busara tu, wewe mwenyewe bila kulazimishwa na mtu. Tumeshuhudia watu wamekufa. Umenielewa? Watu wameumia, sasa watu wanazimia uwanjani. Wakati tunacheza na Al Ahly kuna wenzetu walipata ajali. Nini ambacho kinaisumbua Simba? Ni uongozi mbovu, wachezaji hawafai ama ni nini? Tukija kwenye swala la usajili, Simba imefanya usajili dirisha dogo. Lakini wachezaji wote ambao wamesajiliwa dirisha, ukimtoa Baba Kasari sijui, wachezaji wote wanaanzia benchi. Yaani wote ambao wamesajiliwa wanaanzia benchi.
Ile ndo afadhali.
Yule ndo anaanza kwenye kikosi. Yaani yule at least mwalimu anaweza akampanga kaanza. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa Simba wanaanzia benchi. Maana yake ni nini? Umefeli kwenye usajili ambao umeufanya. Wana Simba wanataka furaha. Wa kuwapa furaha ni kuwa na uongozi imara kwanza ambao unakubali mmetukosea, yani viongozi mmetukosea, lazima mkubali. Sisi hatuna sehemu pa kwenda kuhoji. Yaani utaenda kumhoji nani? Utakuja kunihoji mimi kwamba eti kwa nini timu inafanya vibaya? Mimi ni shabiki kama shabiki mwingine. Ukiona timu inafanya vibaya, tatizo linaanzia chini. Sio, unanielewa? Wewe ndio unatusajilia sisi watu. Wachezaji wanavyo perform. Sio ile Simba ambao watu wameizoea. Sawa, watu kuna mpira ndio. Tunajua kwamba mpira tushafurahi sana, tushaumia sana. Ila watu wanasema kuna kipimo pia cha uvumilivu. Hii okay, sasa hivi watatuambia nini? Kwa sababu mwaka jana walisema wamemfunga Yanga, tukakosa ubingwa. Wakasema tu wamemfunga Yanga. Haya, leo watatuambia kitu gani?
Mmefungwa na ubingwa hamna.
Tumepoteza kila kitu. Kila kitu tumepoteza. Lazima wao warudi chini wajiulize, na kama ikiwapendeza basi wajiengue kwa nafasi zao, kwa sababu wameshindwa kutoa kile ambacho sisi tunahitaji kutoa, wameshindwa kuproduce kile ambacho sisi tumewapa. Dhamana ya Simba yuko kwenye mikono yao kama viongozi. Kila anayezungumzia hii Simba sio kama haipendi Simba, sio kama hawapendi viongozi, hapana. Kila mtu ana mapenzi ya dhati na hii timu. Kila unayemsikia anaongea kwa mapenzi, sio kwa chuki. Tunataka tutengeneze Simba imara, sio Simba ambayo tutakaa na rekodi moja eti tumemfunga mtu fulani. Sisi tunacheza kwa ajili ya kumfunga, tunacheza kwa ajili ya kuifunga timu moja. Sisi tunacheza kwa ajili ya kutimiza malengo yetu. Tunapoanza ligi tunajiwekea malengo. Tunataka tuchukue ubingwa, tunataka tuchukue FA, tunataka sijui tuende nusu finali klabu bingwa. Hatusemi tunataka tumfunge EF, tunataka tumfunge sijui Yanga, tunataka Mwaka jana wametuletea hizo propaganda. Tumemfunga Yanga. Okay, umemfunga, so nini ambacho umekileta? Kwa hiyo ili watu waweze kutimiza malengo yao, shida ianzie huku, yani kama marekebisho yaanzie huku alafu yapande juu. Kwa nini wao kila siku? Hakuna mtu ambaye anawachukia viongozi. Sisi tunawapenda sana. Lakini ifikie mahali wao wenyewe wajitathmini, wanatukosea. Umenielewa? Usajili ambao umefanyika haukidhi vigezo vya Simba Sports. Unasajili watu na kuja kuanzisha benchi. Utamlaumu benchi kabule. Mletee watu wa maana. Mbona wao walikuwa wanaweza? Simba mbona inaweza? Yaani viongozi wamepatwa na nini? Wana tatizo gani? Huenda wana matatizo ambayo wanapitia, sisi huenda hatujui. Wana shida gani kubwa ambayo inawafanya wao wanashindwa kufanya usajili wa maana? Unatusajilia dirisha dogo, wachezaji maskini ya Mungu hawachezi. Kuna faida gani ya kusajili? Nini ambacho kinaifanya Simba inafikia katika stage hii? Hatuongei kwa sababu tumefungwa na Yanga sijui mechi mbili. Tunaongea kwa sababu ufalme wa Simba unaenda kupotea. Simba inaenda kufa kwa mikono yao wao. Wakati ilikuwa Simba imara.
Bwana we.
Wameikuta Simba imara.
Kei we kweli mfiati mwe.
Hebu tulia bwana Mzalamu. Tulia.
Huu mzigo wako huu. Lazima useme ukweli.
Ah, unazingua bwana.
Utaambiwa chawa alafu una lolote, huo mzigo wako nauli bwana.
Hebu tulia bwana, unazingua bwana.
Zungumza kweli, sio unavinya vinya bwana.
Ah, Mzalamu unazingua bwana.
Sie tunakufa kwenye mpira, tunaumia.
Sawa baba.
Tunapambania.
Hebu tulia mimi nimalizie interview.
Na nilijua unapaka rangi hapa.
Hebu tulia nifanye interview bwana mimi.
Chukua hiyo yako nauli hiyo.